Nimesaini kwenye zile fomu ndio nimekuja kuchukua, saini zipo mle.
Si ndio ripoti inatakiwa ambatanishwe?
Aha. Sasa
Sasa hii itakuwa haijakamilika mpaka uambatanishe na ile nani.
ndio saini iko pamoja na ile fomu nimejaza.
Sawa, iandae vizuri, baadaye uilete katika ofisi ya mtaa.
Sawa sawa sawa.
Sawa. Sheikh, kuna la ziada? Da, tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwanza napenda nichukue fursa hii kuwapongeza Masjid Rahmani kwa shughuli yao walioifanya na kujitahidi kuondoa kero zile ambazo waumini walikuwa wakizipata, kwa sababu wanasema kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni zake. Wao ndio wanajua ni kiasi gani adha ilikuwa ikiwapata waumini wao kwa hali iliyokuwepo, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tatizo hilo limekwisha. Lakini mimi nina hoja. Hoja hii inaweza isifanye kazi sasa hivi, lakini sisi kama wadau tuiweke kwenye vichwa vyetu huko mbele ya safari, hata kama tutaondoka, basi wengine waje wafanye haya. Huu msikiti ni mdogo sana. Msikiti huu ni mdogo ukilinganisha na sehemu uliopo. Huu msikiti uko mjini sasa hivi katikati. Sasa kuwa na msikiti mdogo wa kiasi hiki kwa sasa hivi kwa eneo kama hili, kwa kweli ni tabu. Sasa siwezi nikasema kwamba tuubomoe sasa hivi, lakini wazo hilo liwepo kwetu sisi sote kwamba huu msikiti ipo siku tuje kufanyaje, tuubomoe, tujenge msikiti mkubwa mzuri wa kisasa. Kwa hivyo nilikuwa naomba na viongozi nao kisaikolojia wajiweke tayari kwamba msikiti huu hautoshi kwa eneo uliopo kwa sasa hivi, hautoshi. Kuna mbanano mkubwa. Nafikiri hata siku ile ya kikao tulivyokuja hapa, kina mama walikuwa wanachungulia mpaka madirishani. Ni kwamba tu ni kwa sababu ya ile msikiti wenyewe umekuwa mdogo kiasi cha kuwabana kiasi hicho. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba eneo lipo, tukipata wachoraji wazuri ni kwamba eneo lipo la kutosha, tunaweza tukajenga msikiti mkubwa mzuri ambao hata watu wakipita wanaona kwamba hapa kuna msikiti kweli. Anapata mtu hata ile hamu kwamba hebu niteremke hapa nikaswali.